Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku chache baada ya Rais John Magufuli kuanza kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, wafanyabiashara hao wamechangamkia kwa kiwango kikubwa fursa hiyo, na kila kona inaeleza kwamba wakuu wa wilaya wako bize wakigawa vitambulisho hivyo. Lakini hata hivyo, kumekuwa na wasiwasi kwa baadhi ya wamachinga hao wakisema kwamba huenda vitambulisho hivyo vikapelekwa kwa watu wasiohusika, hasa ni kutokana na kwamba vitambulisho hivyo havina majina yoyote. Haya ni baadhi ya maoni yao wakati kamera yetu ilipowatembelea katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Kuhusiana na swala la vitambulisho kupeana, hicho kitu hakipo, kwa sababu hivi vitambulisho ili ukipate, tunakuwa tuna majina ambayo tuliandikisha tukasajiliwa kama wamachinga wa Kariakoo ambao tuna namba yetu kule, tuko watu 6,000 na zaidi. Kwa hiyo hichi kitambulisho unapoenda pale unataja jina lako, kuna data zako zote pale. Hii hapa inatumika kama namba. Kwa maana namba hii hapa ukiingiza utakuta data zangu mimi zote kule kwenye kompyuta. Kwa hiyo system iko vizuri, na hiki kitambulisho kwa mtu kama mimi, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mtaa Kongo, ni machinga nguli. Sisi ndio watu ambao tulikuwa tunanyang'anywa mizigo, sisi ndio watu ambao tulikuwa tunapigwa na migambo. Kwa hiyo hichi nimekipata ili nifanye kazi zangu kwa uhuru, siwezi kumpa mtu mwingine, sababu hichi ndio maisha yangu.
Taratibu za kufuata kitambulisho, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara ndogo ndogo ambaye tumejisajili kwenye taasisi yetu ya wamachinga. Kwa hiyo kule kuna majina yetu yapo kule. Hata tulipoenda kule kwenye kufuatilia vitambulisho vyetu ikawa rahisi tu. Kwa unataja jina lako, unafanya biashara wapi, mtaji wako wa biashara wapi, unaishi, basi unaenda unalipa shilingi 20,000 unapewa kitambulisho chako.
Unavionaje vitambulisho, vina ubora?
Vitambulisho vina ubora, ni vizuri sana. Ni vizuri, ni vibora, ni vizuri sana.
Na pengine unazungumziaje sasa hali ya biashara kuelekea msimu wa sikukuu?
Hali ya biashara kuelekea msimu wa sikukuu sio nzuri sana. Biashara bado ni ngumu kutokana na hali sio nzuri. Lakini tunashukuru tunafanya kazi zetu kwa uhuru, hatubuguziwi kama ile mwanzo tulivyokuwa tunaishi yani.